Chama cha wakimbizi wa ndani eneo la Nakuru kimewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya uchochezi kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Wakizungumza huko Nakuru, viongozi hao wanasema kuwa joto la kisiasa linazidi kushuhudiwa chini ya miezi 7 kabla ya uchaguzi huo. Mwenyekiti wa chama hicho Patrick Githinji anasema kuwa wanasiasa wanaowania viti washushe matamshi yao, wachunge matamshi yao wanapoendeleza kampeni zao ili kudumisha amani humu nchini.
Alafu tungoje nani anaanza.
Ukosefu wa amani ndio unafanya.
Amani katika uchaguzi ambao tunaelekea leo mmekongamana na kuweza
Nataka kuongea mambo ya amani because tumeona amani imeanza kupotea tangu tuanze 2007 mpaka saa hizi. Tumeona siasa zimeingia, incitement imeanza kutokea, hate speech ndio hiyo. Kwa hivyo tukasema ni vizuri hata sisi tuweze kuelezea wenzetu wanasiasa kwamba vile wanaendelea kuongea bado inaendelea kutukela, because kwa saa hizi tension imeanza kuamuka kwa sababu ya hii siasa.
Kitengo cha cohesion iweze kuamka, si ile kumaliza maliza tu kesi. Tumechoka na nyinyi kumaliza maliza kesi. Kama kesi ni ya incitement, wacha ifanywe na iweze kuonekana sheria imechukuliwa na huyo mtu anafungwa na anaondolewa katika orodha ya leadership katika nchi ya Kenya.
Hatutaki kuimba wimbo na tena siasa itukute ituache tukiwa hivi hivi, na waathiriwa wanaendelea tena kuathirika. Tunasikia leo hii waathiriwa wako, kesho waathiriwa wako. Tunauliza president na deputy president, hatutaki mambo ya waathiriwa, tunataka amani.